Sasa ameanza kazi, amsemi tena taarifa zake. Sasa mjibu hilo.
Anasema muone
Anasema hatujazungumza taarifa ya mwenyekiti wa Chadema kuwa Singida.
sisi.
Anasema kipindi cha uchaguzi mlizungumza sana.
Mbona huyu anatufuatilia akiwa wapi? Ah, mna bana. Mbona tumesema sana ndugu yangu. Ingia pale Instagram.
Anasema leo ndo tujasema. Kwani tunaongea kila siku jamani. Mheshimiwa Tundu Lissu yuko Singida.
Yuko Singida.
Alikuwa kwao kule Ikulu, kapokelewa na maelfu ya watu na ameanza shughuli.
Kapokelewa.
Tunazungumza kila siku hapa ndugu yangu eh. Nataka tuizungumzeje sasa yani jamani.
Shida kweli.
Haya bwana, endelea kupata burudani nzuri sana mwezi huu wa pili ndani ya Azam TV. Mambo ni mengi kweli kweli, tumeshuhudia michezo mingi ikipigwa, lakini pia leo Yanga anakutana na Singida Big Stars.
Ndio. Si ndio ile wanasemaga au basi.
Ni Yanga na Singida Big Stars tarehe 17 leo eh.
Hivi mtu ukiwa honeymoon unaruhusiwa kucheza mpira?
Afu inakuwa nzuri ile kwa sababu unakuwa una nguvu.
Kweli?
Kwa hiyo Aziz Ki leo kama akiingia kwa na nguvu.
Exaudi bwana, hem kuwa serious.
Nakwambia akiwa kwenye honeymoon afu kapata,
Wewe ushawahi kucheza mpira ukiwa honeymoon?
asa mimi sio mchezaji. Lakini naamini yani anakuwa na nguvu yani.
Wewe usitaki kunifanya nifuatilie kwa ukaribu.
Tarehe 24 bana ni Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam FC. Lakini pia fuatilia michezo mbalimbali ya kimataifa. Februari 22 kuna Al Ittihad dhidi ya Al Hilali, hii ni Saudi League. Lakini pia Februari 24 kuna Mzizima, nakumbusha kuhusu Mzizima Dabi, Simba na Azam, kwa hiyo usikose. Lakini pia vichekesho, tuzo na burudani zipo za kutosha huku. Tarehe 22 Februari ni Tanzania Comedy Awards, tuzo kubwa za kwanza nchini, moja kwa moja ndani ya Azam TV. Lakini pia Februari 26 kuna Trace Music Award live kutoka Zanzibar kwenye channel ya Trace ndani ya Azam TV. Yote haya na zaidi, pata Azam TV leo na ufurahie menyu iliyokamilika. Hatuachi kitu wala mtu bana, ndugu yangu, si ndio eh? Haya, muda wa ngenga.
Haya. Bwana, ni muda wa ngenga za siasa. Wako wapiga ngenga hapa kutoka Chadema na CCM. Na kufahamisha, ukitaka kushiriki ngenga za siasa njoo pale inbox kwangu pale kwenye Instagram ama Facebook. Tafuta Samson Charles, njoo pale inbox alafu niweke namba yako ya simu. Uwe mwanachama wa chama chochote, uwe Chauma na watafuta, uwe ACT, uwe CCK na kadhalika na kadhalika. Pale bwana utashiriki ngenga za siasa. Sasa leo kutoka Chadema yuko bwana Elia pamoja na CCM yuko bwana Amani, wanakwenda kuzungumzia masuala ya uchaguzi huru na haki. Katika sehemu iliyopita Ijumaa pale walisigana kupitia ngenga za siasa, wakazungumza uchaguzi huru na haki, ikawapeleka katika eneo linaitwa no reform no election, swala ambalo limekuwa likileta msigano baina ya wapiga ngenga hawa. Na kusisitiza haya ni maoni yao na sio msimamo wetu hapa East Africa.
Safi. Ngenga za siasa hizi hapa tukirudi eh?
Na kwa ambao wako YouTube wataona live kupitia video.
Live kupitia yuko pale live kabisa waki.
Yani kama uko YouTube andika EastAfricaRadio utamwona live Elia pamoja na Amani. Wao yani wako live pale kwa picha YouTube.
Kwa ukisikia zile usinishika, unajua enda kaangalia live wakiwa wanataka kushikana mashati.
Sisi unajua watu wako pale. Kwenye radio kama hivi utasikia sauti, lakini pale YouTube tafuta EastAfricaRadio, wenyewe wako live muda wako na mimi hapa, mimi mwenyewe niko live.
Sawa, ngenga za siasa hizi hapa. Tukirudi tunao mengi sana ya kuzungumza pamoja na kusoma ujumbe wako. Endelea kutufuatilia na kutuandikia na maoni yako pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube, na yaona nitakuja kuyasoma tukirejea baada ya hizi ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Unapokuwa na sheria ya namna hiyo ambayo mtu umempa jukumu la kusimamia jambo
Unapokuwa na sheria ya namna hiyo ambayo mtu umempa jukumu la kusimamia jambo fulani, alafu huyo mtu hawezi kuwajibishwa kwa utumishi wake, unasemaje kwamba hutakiwi kupata reform? Maanake huyu msimamizi wa uchaguzi ni alfa na omega. Kuna makando kando na matobo mengi kwenye mifumo ya uchaguzi, kwenye mifumo ya utoaji haki, kanuni na sheria za uchaguzi. Hawa ndio wanafunzi, ndio wasomi, ndio think tank ya nchi.
Kwa hiyo kumbe mnataka wawaunge mkono kwenye reform ya aina hiyo.
Hawa. Tuje kwenye reform. Na Chadema anaposema no reform, na juzi tamko limetoka vijana wa CCM wa chuo kikuu. Wanasema no reform hazina maana na kadhalika. Ukiangalia watu wazima kabisa.
Na
Sikiliza,
ndio kiwanda cha kutengeneza wasomi kwenye nchi hii.
sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Wameitoka vijana wa Chadema.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Sikilize, vijana wa Chadema wadogo sana, tuna mtoto mdogo sana wa miaka 19 tu.
Sikiliza.
Tumpe neema, tumpe Amani space.
Nampa amejibia hoja zenu kwa akili ndefu sana.
Sikiliza.
Mna kila sababu ya kuunga tela kwenye no reform no election.
Hebu Amani hatuna nini
Kwa sababu hatuna sababu ya msingi kwa sasa kusema no reform no election.
Hata kama upigi kura sio sababu ya msingi hiyo
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mkuu.
ambayo utapiga kura.
Nitapiga.
Utapigaje? Utatoroka chuo? Utatoroka chuo wapi?
Nitapiga kura kwa sababu vituo vitakuwepo.
Kaka sikiliza, no reform no election
Sikiliza nikwambie.
Kwani
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
ni kampeni ambayo takiwa muunge mkono na muunge jitihada hizo.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie ndugu yangu.
au samani kwani kwenye hebu tuele kwenye no reform no election hii, kwa mfano wanafunzi wa chuo kuto nini, kwa sababu mwanafunzi anaweza kaa amejiandikisha ni mtu wa Mara apigie jimbo la Mwibara afu yuko Dar es Salaam, kwa hiyo itabidi asafiri akapige kura arudi.
Yeah.
Yani ndio moja kati ya vitu ambavyo vipo.
Na kipindi hiko na kipindi hiko kuna vipindi vinaendelea chuoni.
Kuna vipindi inaendelea afu kuna uandikishaji kule umepita, labda umevuka unaendelea.
Uandikishaji haoni kama hiyo reforms.
Kwa hiyo unadhani hilo ni eneo ambalo
Sikiliza nimwambie. Issue ya msingi tunazungumzia hiyo hoja, mashiko ya hoja ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sasa, kwa wakati tulionao. Kusema no reform no election, it means unakiuka hata ile haki ya watu kushiriki kwenye uchaguzi. It means kwamba watu watakiwa washiriki uchaguzi 2025 kuchagua rais wa bunge na madiwani mwaka huu.
Mwaka huu tuseme.
Alafu unakuja kuambia kwamba no reform no election. It means, yeah.
Yani maana yake yeye anaukabia kwenye kale kaneno ka reform. Reform amezungumzia mpaka hiyo issue ya chuo.
Na nitaomba nimjibie hapo.
Sasa kwenye ngenga
Naomba nimjibu, nimemwelewa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Antipas Lissu Mughwai. Sawa sawa. Na chama chetu tumetoka na azimio ya no reform no election. Tukiwa na maana moja tu kwamba sio muda tena wa kuwaacha wananchi wa Tanzania kwenda kwenye uchaguzi wa maigizo, kutumia kodi ya wananchi kwenda kufanya uchaguzi wa maigizo. No reform no election imejikita hapo. Hatutaona sisi amani kwamba una haki ya kufanya uchaguzi ni kweli, lakini huna haki ya kufanya uchaguzi wa maigizo. Tuna haki ya kutumia kodi zetu kuna uchaguzi ni kweli, hatuna haki ya kutumia kodi zetu kuna uchaguzi wa maigizo. Tunahitaji sheria itakayoweka uwanja mzuri wa kiuchaguzi.
Ni uchaguzi upi wa maigizo? Ni uchaguzi upi wa maigizo?
Uchaguzi wa kuwafanya watumishi wa uchaguzi wasishtakiwe. Uchaguzi ili utangazwe kwa ushindi wako mpaka ushike mapanga.
Je, kuwashtaki wasimamizi wa uchaguzi ndio uchaguzi huru na haki?
Ni uchaguzi wa maigizo. Uchaguzi wa huru na haki tafsiri yake ni kwamba ni lazima kuwepo na uwajibikaji. Ukishaondoa uwajibikaji sehemu yoyote, hakuna haki. Kwa hiyo kama utaondoa uwajibikaji kwa watumishi wa uchaguzi, kuwashtaki, kuwawajibisha wanapokosea, wanapokeuka maadili yao, maana yake uchaguzi huo hakuna uchaguzi hapo.
no.
Ni maigizo
Je, unadhani njia pekee ya kumwajibisha mtu ni kumshtaki?
yoyote ile. Ila tunachohitaki sisi ni kanuni ziseme namna ambavyo mtu ataenda kitofauti na kanuni awajibishwe.
Sasa unasemaje kwamba
Ndio maana reform, tunataka reform.
tume ya uchaguzi haiwajibiki?
Haiwajibiki kwa sababu inapoenda tofauti na kanuni zilizotungwa na sheria zetu hawajibishwi.
Ni lini hapo tume ya uchaguzi ilienda tofauti na kanuni?
Nakwambia hivi, Mwita Waitara, nakupa mfano mi rahisi kwa umri wako ili uweze kuelewa. Mwita Waitara nisikilize, Mwita Waitara alitangazwa kwa kushika.
Swala sio umri wangu. Hapa hauzungumzi na umri wangu. Hapa hauzungumzi. Tafadhali jikite kwenye hoja. Swala la kuviolate kwamba mimi kwa umri wangu una accuse kwamba umri wangu ni mdogo.
Ni kweli, ni kweli. Ninajua wewe ni representative wa watu wengi sana huko nje.
Sikiliza. Ya, kwa hiyo heshimu kwanza.
Kwa hiyo sawa.
Uwe heshimu kwanza hilo swala.
Aha, aheshimu.
Ya, heshimu
Sasa.
Ninakuelewa.
kwanza hilo swala.
Mwita Waitara alitangazwa kwa mapanga. Sawa sawa.
Ha.
Tulishika mapanga pale Segerea ili atangazwe. Nisikilize kwanza, ngoja nimalize.
Sikiliza nikwambie. Kitendo kwanza cha kushika mapanga ni kosa.
Ni kosa. Ndio maana hatutaki kuingia kwenye nchi tena kwenye uchaguzi huu kwa mambo hayo.
Sikiliza.
Hatutaki tena.
Je, swala la wewe kusimama na mapanga?
Kwani nini kiliwapelekea kwanza wakashika mapanga unavyohisi?
Tutetie haki zetu.
Hapana, hakuna haki inayotetewa kwa mapanga.
Sasa.
Wewe unadhani waliona nini wakashika mapanga?
Unadhani nini kitokea?
Ni kwa sababu hawa hawakutaka kusubiri utaratibu ufuate.
Kaka CCM hawana dhamira ya kuingiza nchi hii kwenye katika misingi ya haki.
Utaratibu.
Leo wamemteua Wasira kuwa makamu mwenyekiti. Kwa mujibu wa katiba yao ndio anayesimamia nidhamu na maadili ndani ya chama chao. Mahakama Kuu ya Tanzania imewahi kumkuta na tuhuma za rushwa mwaka 95 na haijawahi kufutwa hiyo ever.
Kwa hiyo mnachukua watu wenye maadili mabovu, wala rushwa, mnawarudisha kwenye mifumo ya chama chenu. Mnategemea nini? Mahakama Kuu ya Tanzania ilimshika na rushwa Wasira mwaka 95.
Du. Sasa
Leo ndio mwenyekiti wenu wa kamati ya maadili ndani ya chama chenu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Unaweza kuthibitisha hilo?
Yes. Liko kwenye Hansard kaka. Na nakutajia mpaka na tarehe kaka.
Okay, hiyo.
Mwaka 95, nisikilize nimpe tu story fupi huyo ajifunze na watu wengine. Mwaka 95 kwenye kura za maoni alizidiwa na Warioba. Akaondoka CCM akaamini Salama Mageuzi Bunda pale. Akagombea akashinda. Warioba akaenda mahakamani kushtaki. Mahakama Kuu ikamkuta na tuhuma za rushwa. Akatenguliwa ubunge wake. Akata rufaa, mahakama rufaa pia ikamkuta na tuhuma za rushwa mpaka leo.
Du. Sasa hii bana.
Sawa. Na jaji alikuwa anaitwa Kahwa Lugakingira ambaye alifariki 30 Agosti mwaka 96.
Sasa hizi ni tuhuma na zinabaki. Bana sasa ngoja nikwambie.
Yeah, hizo ni
Unajua issue?
Hizo tuhuma ishathibitishwa na ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio tunategemea wao wasimame
tuhuma. Sikiliza. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Tuhuma za mtu, hatujaja kumjadili mtu.
sio tuhuma hiyo kaka, hiyo sio tuhuma.
Aha.
Hiyo sio tuhuma.
Hatujaja kumjadili mtu.
Sasa unajua Amani, hem turudi kwenye
Sikiliza kwanza hilo swala. Tumekuja kujadili swala la uchaguzi huru na haki.
la huru na haki. Pale sasa nataka Amani umrudishe. Kuna eneo ulimweka vizuri pale kwamba wao 2015 walipata kwa sheria hizi hizi ambazo wanalia. Sawa. Embu na wao wamechukua no reform no election katika huru na haki. Yeye amekuleta katika ile eneo la wanafunzi mpaka sasa hivi inachoonekana hujamu unlock, hujamuondoa lile eneo. Umthibitishe kwa sababu yeye anasema kwamba anawatetea hata nyinyi wanafunzi wa chuo kikuu. Wewe unasemaje? Licha kwa naye pale mwanzo hajakujibu kwamba zile sheria ilishinda vipi?
Yeah.
Walipitaje majimbo 78 yale? Unaonaje hapo?
Watu walivunjika miguu, wanatembea na wheelchair kule. Sababu ya ushindi.
Swala la kuvunjika miguu. Unajua unaweza ukavunjika miguu kwa sababu ya vurugu unazozileta.
Yeye mwenyewe.
Yeah, kwa sababu kama unasababisha vurugu ni kwamba hivi zile vurugu zinaweza kusababishia wewe mwenyewe ukaumia.
Wapigwe.
Hapana, sio apigwe.
Aha, sasa.
Sio apigwe. Hakuna anayempiga mtu bila sababu.
Hii inasikitisha sana.
Wala hakuna anayepiga mtu bila sababu.
Hii inasikitisha sana.
Swala ni kwamba 2015 nyinyi mlipata majimbo ya kutosha.
Wanasema kwa mbinde.
Na hakuna uchaguzi mwepesi.
Inawezekana labda kwa umri wake alikuwa bado labda hajaanza kufuatilia siasa, inawezekana.
Swala la uchaguzi ni swala ambalo linahusisha kiongozi wa siasa kushawishi wanafunzi wananchi wampigie kura.
Sio mambo mepesi unamwambia.
Kwa hiyo
Aelewe.
zoezi la kushinda uchaguzi ni zoezi ambalo linahusisha chama chenyewe kwanza kiwe na wanachama wa kutosha, kiwe na ushawishi kwa wananchi. Hapo ndipo kinaweza kupata uwakilishi wa kutosha kwenye serikali.
Mimi
Lakini kikishindwa kuwa na ushawishi, kikishindwa kuwa na wanachama wa kutosha, haya ndiyo yanayotokea sasa.
hiyo kaka, hiyo
Baada
kitu inafahamika. Nisikilize kaka, hiyo kitu inafahamika sana.
ya kushindwa kupata uwakilishi wa kutosha, kwa sababu mmekosa ushawishi, mmekosa namna sahihi ya kuwashawishi wananchi ili wawachague, kuwapa dhamana ya kuwaongoza, mmeanza kulia na no reform no election.
Kaka, hiyo kitu inafahamika. Ila mnachonisikitisha vijana wa Chama cha Mapinduzi, na niwashauri, nitumie nafasi hii pia kuwashauri vijana wa Chama cha Mapinduzi kwamba ili muweze kupata fursa za ndani ya chama chenu, aidha za uteuzi, mna kila sababu ya kutumia majukwaa yenu vizuri kuonyesha uwezo wenu mzuri wa kufikiria. Mambo ambayo yako wazi kama hivi lazima mseme, ili hata viongozi wenu wajue fulani ana uwezo mkubwa wa kufikiria. Ndio maana sisi wanakuja kila siku kwenye mageti yetu wanatuomba tujiunge Chama cha Mapinduzi. Mimi nikija leo nakuwa mkuu wa wilaya.
Wanakuomba?
Kwanza sikiliza nikwambie.
Nakuwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu gani?
Sikiliza nikwambie.
Mimi wanaona kwamba huyu jamaa thinking capacity yake ikoje?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sisi hatuzungumzi haya kwa sababu tunataka uteuzi.
Ikoje? Muda wote mnabeba mabegi.
Kwanza hilo acha.
Kuhusu uteuzi?
Shida ni moja, shida ni moja.
Kuhusu uteuzi, sio swala la kuhitaji uteuzi.
Vijana Chama cha Mapinduzi wanapoitwa kwenye meza kama hizi, wanakuja kufanya kazi ya kutetea uongo.
Sikiliza nikwambie.
Baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
You are listening to.
3.7 EastAfricaRadio Arusha.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas babu.
Just tell me Robert Babu.
Yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu. Mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Chani chani chani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa njia yake.
Jani.
Chani.
Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe James niambie unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Kiwanja, kiwanja, kiwanja kizuri cha viwanda kinauzwa Uyole Mbeya. Kiwanja kipo umbali wa kilomita 10 tu kutoka Mbeya mjini. Kina ukubwa wa mita za mraba 7977 na kipo kando kando ya barabara kuu ya Iringa Tunduma. Ni eneo lililopo karibu na huduma zote za kijamii. Kiwanja kinafaa kwa ujenzi wa viwanda, maghala au biashara. Wasiliana nasi leo kupitia namba 0692941978.
Jumanne hii kwenye mjadala, huu ni mwaka wa siasa. Kila chama kinaweka mipango ili kuinasa dola. Wakati CCM wanatamba kuwa wataendeleza ushindi, upinzani nao wanajipanga. Sasa tunaulizana, je, ni wakati sahihi wa upinzani Tanzania kuungana?